Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Amen.
Amen.
Amina.
Amina. Makofi tafadhali. Sasa baba lishike neno kweli kweli.
Mithali zimeandikwa na Sulemani. Ukisoma vizuri utajua Sulemani ameandika, Daudi kuna mahali, lakini kuna mahali ambapo huyu ni mfalme Lemueli, mama yake. Lemueli ndiye anayeandika, lakini anaandika mausia aliyopewa na mama yake. Anapewa sifa za mke anayetakiwa muoe. Sifa za mke anayetaka kumwoa, anamwambia mwanaye, mke mwema ni nani anayeweza kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijiani. Sasa marijiani ni nini? Marijiani kwa sasa yanajulikana kama madini ya rubi. Ni madini yaliyokuwa na thamani enzi za Agano la Kale kuliko dhahabu, kuliko madini ya aina yoyote. Na kuyapata haya madini, sasa hivi mlisikia dhahabu kule Ulyankulu, si wanaenda kwenye miamba kilomita nyingi sana eh? Kima kuyapata madini hayo. Kuna mengine yanapatikana juu, lakini yale yenye uzito yanayopatikana kwenye mwamba, wanatoboa mwamba sehemu kubwa mno. Sasa haya madini ya rubi yalikuwa yana thamani, lakini kupata hiyo dini ya rubi ilikuwa ni mtihani. Hello? Kwa hiyo siri anayesema umama, mtu anayeitwa mke mwema, wake wapo wengi tu, lakini jina la mke mwema, nani anayeweza kumwoa? Mke mwema ni nani aweze kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijiani. Kima chake. Kima chake. Lakini nyakati tulizo nazo, vijana wetu, mabinti wetu huwa wanakurupuka. Wanakurupuka. Sijui mwanangu Glory, na kutaja mwanangu maana mwanangu wa kwanza anaitwa Glory. Kwa hiyo hapa na kunyosha vizuri. Sijajua mmekaa kwenye mahusiano muda gani, sitaki unijibu. Lakini yawezekana mmekutana wiki mbili ukamwona tu ni handsome kama mchungaji, ni handsome vizuri. Kamwona yuko vizuri, ana kifua kizuri, ndio mama huwa vinawaumizaga hivyo. Apate mwanaume mwenye body structure ya ulinzi, akitembea seme nina mume. Hawataki vibaumbau. Sasa labda alipoona hilo tu akasema yes, nimempata mume. Yule naye sijui anaitwa nani, alipomuona Glory wa watu mrembo, akasema yes, hapa nimepata mke. Kumbe sifa za mke sio hizo. Kima cha mke chapita kima cha marijiani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu twende pamoja, haya ni ya Glory. Angalia huyu mama, mstari wa 11 anaanza kutoa sifa sasa ili ufike kwenye hicho kima. Mstari wa 11 anasema, tusome wote walioona. Tayari mpaka hapo wasichana wa siku hizi washakosa sifa za mke mwema. Huyu mama anaeleza sifa ya mke mwema ya kwanza, huyu ambaye ni rubi wa thamani. Sifa ya mke ni thamani. Hebu sema thamani. Yaani sifa ya mke ni thamani alionayo, sio uzuri alio nao. Mwanangu, ukienda kuingia huo weupe ulionao umeisha, wala utakuwa mke kabisa. Kwa sababu huo tukupiga tindikai tu unakuwa na mabakabaka, lakini uwe na mabakabaka, thamani ibaki. Haleluya, thamani iweze kubaki. Sasa anasema thamani ya mke mwema, moyo wa mume wake.
Hebu muulize tu jirani yako, vipi wa sasa, msimuulize Glory, bado hajui. Nyinyi moyo wa mume wako. Leo watu katika mkutano wa Berii umewaharibu wa mama, wanaona kutafuta, wanaonewa ni kazi ya mwanaume. Mwanamke mwenzao anasema mke mwema sifa yake anatafuta shamba alinunue kwa mapato ya mikono. Muulize mwingine, wewe umenunua mangapi? Au wewe ndio sababu ya mengine kuuzwa? Mke mwema sifa yake shamba lake, anunue shamba kwa mikono, kwa mapato ya mikono yake. Ndiyo hapa ule msemo unasema kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna nani? Sasa ni kama amewajibika. Saa nyingine tunafaulu tu kiroho mbaya hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huamka kabla hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba kalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu na vitu vingine. Mstari wa 18 utaenda kusoma ukiwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenda kusoma ukiwa mwenyewe. Mstari wa 10 wa 23. Naomba unisomee 23. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Wamama mpo? Wamama mpo? Wakati fulani nililetewa kesi ya ndoa mahali fulani kwenye usharika niliokuwa ninauongoza. Kesi ya mwanaume anasema, huyu mama simtaki, maana tangu nimuoe nguo zangu nafua. Sijui umeelewa hiyo eh? Nguo anafua. Ile kesi ilikuwa ngumu. Mke naye asema mimi hapana, sitafua. Ameshatengeneza mazingira, mume ametafuta mazingira mengine ya kutuliza amani ya moyo wake. Lakini Biblia inasema mke mwema, sifa ya kwanza, mume wake anajulikana anapoketi pamoja na, yaani mwanaume akipendeza, hatumtazami mwanaume, tunatazama mwanamke aliyoko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta una mwanaume mmekaa, lakini shati alilonalo kwanza, mkosi huu umejaa nini? Umejaa jasho. Alafu una mwanamke eti amepaka lipstiki huko, mume wake anajulikana malangoni akiketi na wazee, asema yes, huyu ni mume wa fulani, huyu ni mume wa fulani. Lakini nafika mahali anasema tunamhurumia mwenzetu, au hakuna wanaohurumiwa? Baba, umeshika tama, kuna shida au unajihurumia au unahurumia? Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Kwa hiyo mwanangu Glory, maisha yako yote usije ukafika mahali kiatu cha mwanaume, nguo ya mwanaume, mahali aendapo ukataka utukanwe wewe na watu kwamba yaani yule binti ni uzuri tu lakini hamna kitu. Uzuri uendane na mazuri ya maisha ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awe nanyi daima. Mungu awe nanyi daima. Wafunike mabawa, awalishe awaguse. Mungu awe nanyi daima. Na tukiona na awepo, na tuonane kwake, kwake, na tukiona na awepo.
5 ile beti la 4. Mungu awe nanyi daima. E Bwana, zaeni matunda mema. Mungu awe nanyi daima, na tukionana awepo, na tukionane kwake kwake. Na awepo. Mungu awe nanyi daima. Washirika, ninaomba muweze kusimama. Naomba mpige magoti. Tunakushukuru e Mungu kwamba watoto wako hawa Raymond pamoja na Glory wamevutwa na upendo wako kila mmoja kwa mwenzake. Imarisha mioyo yao ili kila wakati wazidi kila mmoja wao kuwa na imani na wenzi wake na mwenzi wake. Wakupendeze wewe katika yote na waweze kufikia muda wa kuungana katika ndoa. E Baba wa mbinguni, uwajalie Roho Mtakatifu wako hao wanaokusudia kuoana, yaani Raymond pamoja na Glory, ili siku zote wawe na furaha ya upendo wako mkuu na wadumu katika upendo huo mpaka mwisho wa maisha yao. Wanapoingia kwenye ndoa siku ile, Bwana Yesu, futa mawazo mabaya waliopandikiziwa kila mmoja kwa namna yake. Bali Bwana Yesu, simama kwa Raymond atambue wajibu wake kama mume. Simama kwa Glory atambue wajibu wake kama mke. Mume ni kichwa na mume ni kichwa na mke hupaswa kutii amri yoyote ya mume wake, tena kwa hekima, akiwa na sababu. Basi Roho Mtakatifu kupitia hekima ya kimungu imsaidie. Bwana Yesu, wanapoungana hawa wanaacha wazazi wao. Mungu, ninaomba wazazi wasifike mahali wakawa sababu ya ndoa hii kupata shida na kuingia kwenye changamoto. Ndugu wa karibu wasiwe sababu ya kuingia kwenye ndoa hii na kuvuruga. Bwana Yesu, simama kwa Glory akawe mke mwema, simama kwa Raymond akawe mume mwema. Madhabahu yako hii inanena. Sasa Bwana Yesu amepiga magoti katika madhabahu yako, usiwaache. Ninaenda kinyume na kila mpango uliopangwa na adui wa aina yoyote katika maisha yao ya ndoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia amani ndani ya ndoa yao, naachilia upendo ndani ya ndoa yao watakayoifunga e Bwana hivi karibuni. Naachilia Mungu kibali cha uchumi ili Mungu uchumi wao ukasimame. Naachilia kibali cha watoto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana unapenda wewe Bwana haya yafanyike kwa utukufu wa jina lako. Glory, tunamkabidhi Raymond. Raymond ampokee kwa moyo wala si kushurutishwa, na upendo wao ukasimame ukadumu hata kufa, maana ndivyo atakavyo hapa. Yesu Kristo Mwokozi wetu, haya ninayaleta mikononi mwako, wapiganie, watunze katika Utatu Mtakatifu. Amini. Mnaweza mkaketi waumini. Raymond pamoja na Glory, ninawabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Inukeni mwenende mkitambua ndoa ni agano la Mungu na sio makubaliano ya wanadamu, na mkaishi katika agano hilo hata milele, Bwana waitapo mmoja wenu ama wote kwa wakati wake. Amini. Tawashangilie kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwageuzi, maana sio ndoa hii.
Wao watakuwa wanaangalia madhabahuni, kila mtu anarudi kwake. Ningewasifia sifia hapa, lakini bado watasifiwa siku ile ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukashangaa unawasifia hapa, Glory kabadilisha maamuzi au Raymond kabadilisha maamuzi. Lakini ninachowasihi mbele ya wazazi wenu, kaishini kwa amani. Yesu Kristo awe msingi wa maisha yenu. Msiwe wapumbavu, kaweni wenye hekima na akili. Wapumbavu hujenga nyumba zao, ndoa zao kwenye mchanga, na upepo na mafuriko yakija zinasombwa. Lakini mkiwa wenye hekima, shangazi anaweza akawa ni upepo, mama anaweza akawa dhuruba, anaweza shosti akawa ndio mafuriko, lakini kwa kuwa msingi mnaujenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, hakuna chochote kitakachokuja kuwaharibia ndoa yenu. Haya, nendeni nayo na muwe na amani. Kristo awe nanyi katika maisha yenu. Amen. Tuwashangilie kwa makofi mengi. Kila mmoja akae sehemu yake. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kuufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Basi Mungu awabariki mlipotoa, na Mungu akaongeze maradufu zaidi, sawa sawa na kitabu kile cha Malaki 3:10. Asanteni sana.
Amenibadilisha leo.
Amenitengeneza huyu baba.
Jana nilifukuzwa,
Amenitengeneza huyu baba.
Twende, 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 twende.
Amenitengeneza huyu baba.
Leo nimenyamaza.
Amenitengeneza huyu baba.
Karibuni ndani ya ukumbi wetu.
Amenitengeneza huyu baba.
Amefanya leo nimbe. Yesu amefanya leo nimbe. Amenipenda kuliko nilivyofikiri. Amenitunza kuliko aha. Nakwambia nimetengenezwa na Baba. Ni kweli mimi nimebadilishwa na Baba. Amenipenda kiasi kile sikujua. Usinione hivi nilivyo, amenipenda Baba. Amenitengeneza huyu Baba.
Na vigelegele.
Amenibadilisha huyu Baba. Amenibadilisha huyu Baba. Waliopenda niwe vile. Haleluya. Mimi leo nimebadilishwa.
Amenitengeneza huyu baba.
Asante sana, asante sana. Vigelegele akina mama tafadhali. Ndelemo akina baba tafadhali. Asante. Sasa tuko Uchagani, Migombani, kwenye kahawa, kwenye buni na kwenye kila kitu, maziwa na asali. Na sasa ni wakati mwingine ambapo tunaelekea Ubenani sasa, mkoa wa Njombe, kuwaleta wazazi wa upande wa bwana harusi mtarajiwa. Huu ni upande wa Malkia
Aha.
Na maneno ya walimwengu, kweli Mungu sio
wa Nguvu, ni usiku wa Glory aliyetweka mahali hapa.
Wewe.
Sasa tunahitaji kuwaona Wabena
afikirishi na mazungu,
No.
wakiingia ndani ya ukumbi tafadhali.
hakuninyima langu fungu.
Aha.
Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, amepindua ajenda.
Ye.
Bado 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 bado.
Asante sana. Tunaomba muwakaribishe sasa tafadhali, muwapokee.
Aha.
Wapokee tafadhali.
Kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Aha.
Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
No.
Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Inachangamsha sana. Twende kazi. Hakika amepindua ajenda.
Security agenda, siri agenda, security agenda, Kwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio, adui zangu wamebaki na video. Oh, I am a fighter, it is better. I am a fighter, it is better.
Studio tafadhali, asante sana. Akina mama vigelegele tafadhali. Asante sana. Sasa tunahitaji kufanya jambo moja. Mahali hapa tunao watu kutoka Uchagani, Kilimanjaro, lakini tunao watu kutoka mkoa wa Njombe, Wabena hawa. Sasa tunahitaji tuone nguvu ya Wabena, tunahitaji tuone nguvu ya Wachaga. Tutaanza na mziki wa Kichaga sasa. Tunahitaji tuone, tusimame wote, tutaimba, tutacheza kadri utakavyojaliwa, na baadaye tutawapeleka mpaka kule Njombe. Studio, walete Wachaga wote tafadhali. Karibuni sana.
Shimboni shanyu, Afrika shimboni shanyu, shimboni shanyu, Tanzania shimboni shanyu, shimboni shanyu, Machi shimboni shanyu, shimboni shanyu, Wachaka shimboni shanyu, eh.
Makoka maturo ailukuru onuma lochokarunapo okarisana naworonji yenyi iyo mwilikile shimboni shapo neyamba na shicha kanyi wawecha kuore monrupo neyamba na shicha kanyi wawecha kuore monrupo.
Buffalo. Uchagani hapo.
Palikadimi pamwambo palabe palikadimi pamwambo pala palikadimi pamwambo pala palikadimi pamwambo palabe palikadimi pamwambo palabe palikadimi pamwambo palabe palikadimi pamwambo palabe palikadimi.
Aha, aha, aha. Oh. My God.
We celebrate.
Mm-hmm.
For all you've done, Lord, we give you all the praise. Hey, we testify. We celebrate.
Watu kama hawa Tanzania hatuna, lakini ndivyo wanavyotupa mambo ya muhimu sana.
We celebrate. For all you've done, Lord, we give you all the praise. You stood by me, you by me when no one could.
I'm gonna say you are the love,
You are the love that never leaves. I am here to testify, Lord.
Mizigo niliyoibeba kanijua Yesu, kwani yeye nami msaada wa karibu, rafiki aliye majibu, Yesu we mwaminifu kila siku, yeye anipenda. Hey, Mungu ni mwema, yo, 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 yeye habadiliki, yo, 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 ananitosha,
Wapeleke tafadhali.
Neema kama yako sitapata kwingine, uzima kama wako sitapata kwingine. Anapasua njia, mito ya maji katikati ya jangwa. Yesu anapasua njia, mito ya maji katikati ya jangwa.
Ehe, twende, twende. Ehe.
Yesu wangu
Eh. Nchini Tanzania unatokea mkoa gani tafadhali?
Tanga.
Atokea mkoa wa Atokea Tanga.
Tanga.
Vijana mpo hampo? Vijana mpo hampo? Ni mwanafunzi lakini tutaelezana mwishoni tafadhali. Basi wageni waliko, mabibi na mabwana, ni nafasi nyingine sasa ambapo matron amepasua njia na sasa tu jirani sana kumpokea malkia wa nguvu aliyetuweka mahali hapa, Malkia Gloria, ambaye tunaye mtoto wa Kichaga, mtoto wa Kichaga anayetembea kwa madoido, mtoto wa Kichaga mwenye shingo kama ya twiga, mtoto wa Kitaga akitembea utafikiri ametokea kule kule wapajua. Basi tutaona sisi wenyewe. Basi mlete studio Bi Gloria aliyetuweka jioni ya leo. Ameonekana kule mkoa wa Njombe, anafaa kweli kweli. Mlete tafadhali.
Umbali huu nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya. Hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya.
Linga mama.
Umbali nimefika, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya.
Ringa ni jioni yako. Ringa, umetuheshimisha.
Hapa nasimama, si kwa nguvu zangu, si uwezo wangu, Bwana amefanya.
Hakika. Naam.
Nimeona, nimeona,
Asante sana.
oh, nimeona,
Aha.
nimeona,
Hakika umeona. Ringa, hakika umetuheshimisha.
Le général Dangote, le grand Mopao,
Mama Dangote.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo nabaki katikati.
Eddie Santos,
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani, ule pati na kwa starehe, wa kulia nawe msibani, wa kukosa kuongezee, ama yule wanipe nami nimegoma. Rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa,
Ricardo Momo,
Mengi mazuri tumeyaona,
rafiki yangu pesa,
Don Fumu,
Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha.
Le général Dangote, le grand Mopao,
Mama Dangote.
Ona
Mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo nabaki katikati.
Didi Santos.
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani. Unepatile kwa starehe, wa kulia nawe msibani, wakukosa kuongezee, ama yule wanipe nani? Nimegoma. Rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza. Ulitamka vikawa, neno tunatosha.
Kwa heshima nimemwona mama wa diocese na mama wa jimbo, Mama Benjamin Michael, tafadhali Mrs. Benjamin Michael, tafadhali tunaomba umlete mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kufungua kwa maombi shughuli hii tafadhali.
Naomba tuombe. Mungu mwenye nguvu na uzima, Baba, katika jina la Yesu, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Bwana. Tumekiona kila tunakokiona, umekiumba kwa neno nacho kikawa. Ndio maana tunaendelea kukutukuza Bwana. Asante kwa kuwa hujatuacha hata kidogo tangu ilipoitwa siku mpaka majira haya ya usiku mwingine tena. Asante kwa ajili ya shughuli hii. Tunaamini kabla hatujaiandaa sisi, wewe ulikwisha kuiandaa. Asante hata kwa ajili ya watoto wetu, umewapa siku iliyo njema kabisa. Naomba ukawatie amani, ukawatie nguvu, maana ni siku yao. Onekana mwenyewe Bwana katika yote. Sisi tunashuka chini, ukaongezeke wewe Bwana, maana peke yako unastahili. Katika jina la Yesu Kristo, nami ninaenda kinyume na kila roho ambayo iko kwa ajili ya kuharibu mahali hapa. Ninaiseta kuzimu ikanyamaze kimya. Neema yako Mungu ikachukue nguvu mahali hapa, ikachukue mamlaka, ukateke anga hili ili kwamba peke yako ukainuliwe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mpeleke mtumishi tafadhali. Asante, asante sana, Mungu akubariki.
Ikhaya lami ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze.
Ayo, vigelegele tafadhali. Naam. Twende kazi sasa kwa ajili ya vinywaji, tembeza vinywaji hivyo.
Yeah, I'm feeling good tonight. 'Cause I did, yeah, with my guys. I got plenty for my mind, but right now I'm with my guys. I don't
Baby, gonna, gonna, waka waka when you enter Malija. Baby, gonna, gonna, do you give me sugar? Wahala, hala. Macho Mona Lisa, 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 Macho Mona Lisa.
Girl, I'll be foolish if I don't let you indulge me. Your lips like poison. I take my chance with you.
Mr. Flavour Party Dancer. Another one. Give it to them. Now yo. Original root by Mr. Flavour Party Dancer.
Baby Nayoka, I want to know what's up. DJ Your honey party, man, number one in town. If you cooking, I cook up baby. Corner, corner, baby. She enter, baby, go tell my mama, and I go tell my papa, and I go tell am say, you be waka waka, baby, you be chuku chuku, baby, baby sawale, sawa sawale, sawa sawa sawale.
Asante studio, asante sana. Sherehe tunayo hatuna? Walai, piga vigelegele. Basi tuwashukuru wote ambao tumetekeleza tendo hili, lakini niwaombe sana wa
kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kule tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi ya Washami, ni maadui zetu siku zote.
leo, mabosi wangu walionifanya hivi nilivyo, sauti natoka kwa heshima, ni hawa wote jinsi unavyowaona.
Wanakamati wenzangu wote ambao wako hapa mbele walioshiriki kikamilifu kuandaa shughuli hii ya binti yetu Glory aliyetuheshimisha wana Kwediboma na mpaka akaonekana huko ambako wanaita Njombe.
Kelele cha ng'ombe chakula na tena.
Hongereni sana wana Njombe kwa kutuona. Asante sana. Naomba nikaribishe kamati kama ifuatavyo. Tuna kamati 7 ndogo ndogo ambazo zimehusika katika vitengo mbalimbali. Nitamkaribisha mmojawapo wa kila kamati nitakayoitaja, alafu wengine wote watapunga mkono baada ya kiongozi wao kusalimia. Nakaribisha kamati ya afya, mwenyekiti au katibu aweze kusema. Karibu sana. Na wengine watapunga mikono.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Eva Mbelwa. Mimi niko kwenye kamati ya afya. Afya oye! Mazingira yako vizuri, kila sehemu, kwenye vinywaji, chakula, sehemu za kwenda kujisaidia, kote kuko vizuri. Ukiwa kuna matatizo basi mtaniona. Naomba nikaribishe kamati yangu wote walipo, mwenyekiti na wajumbe wanyoshe mikono.
Kamati inayofuata ni kamati ya ulinzi na mapokezi. Kamati ya ulinzi na mapokezi, karibuni sana.
Mastercraft on the beat.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamati ya ulinzi na mapokezi, nadhani mmepokelewa vizuri na ulinzi uko thabiti. Niwakaribishe wanakamati wengine wa ulinzi na mapokezi wajitambulishe. Wapunge mikono.
Asante sana kamati ya ulinzi na mapokezi. Kamati nyingine inayofuata ni kamati ya mapambo. Kamati ya mapambo, kama mnavyoona hali ilivyo hapa ni nzuri. Basi kiongozi wao karibu sana.
Mapambo safi. Mapambo safi. Kwa majina naitwa Mama Joani, Mrs. Godfrey Sombe, mwenyekiti wa kamati ya mapambo. Karibuni sana. Napenda niwatambulishe wenzangu wa kamati ya mapambo.
Asante. Tupunge mikono wote wale wa kamati hiyo.
Mastercraft.
Kamati ya burudani. Karibuni kamati ya burudani. Mnavyoona mziki hapa na mambo mengine. Kamati ya burudani, karibu kiongozi.
Asante. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mwalimu Fadhili Mdoe, mwenyekiti wa kamati ya burudani. Kwa hiyo tutafurahika, tutacheza, tutaserebuka, mambo yote yatakaa vizuri. Naomba kamati yangu anyoshe mikono juu kwa ajili ya salamu. Asanteni sana.
Kamati ya burudani tayari. Kamati ya vinywaji. Vinywaji, karibuni vinywaji.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa majina yangu naitwa Ambrose Tarimo. Mimi ni katibu wa kamati ya vinywaji. Tumeanza kidogo tu na soda, tutakunywa tena wakati wa chakula. Kwa hiyo kuweni na amani. Naomba niwakaribishe wajumbe wenzangu wa kamati ya vinywaji wapunge mkono.
Tupunge mikono chapu.
Vinywaji tuko vizuri.
Asante sana. Asante sana mwenyekiti. Nakaribisha kamati ya usafiri. Kamati iliyofanya kazi nzuri ya kumleta bi harusi mtarajiwa mahali hapa. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi salamu zangu nataka niseme alafu muitikie. Nikisema Gloria barikiwa, sema barikiwa Gloria. Hiyo ndio salamu yangu leo. Gloria barikiwa. Amina. Nasema hivi, safari zimeshafanyika, zitafanyika sana, kueni mpaka mtarudi pale mlipotoka, wakati Gloria akiwa na afya yake njema na mibaraka ameipata ya kutosha. Wenzangu, nyosheni mikono tu.
Asante sana.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati. Asante.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea mbele bwana mheshimiwa.
Yeah.
Huyu ni mheshimiwa mbunge mtarajiwa.
Kwa majina naitwa ndugu Kihio. Mimi nilikuwa natunza fedha zenu. Asante.
Asante sana. Nikaribishe makatibu wangu. Tuna makatibu wawili, wajitambulishe kwa majina yao. Karibuni sana.
Wasalamu alaikum. Naitwa Arbogast J Tarimo aka Mwanaume, katibu mkuu wa kamati ya Gloria Goodluck. Natunza kumbukumbu zote, hakuna kitu kitakachopotea. Najua idadi ya watu, najua idadi ya viti, najua idadi ya vipande vya kuku, najua idadi ya kila kitu. Piga kelele kwa Imeenda.
Iyo iyo. Iyo iyo.
DJ Sita yo.
Tumpigie makofi katibu wetu huyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Asifiwe Elias, nilikuwa katibu msaidizi. Karibuni sana.
Asante sana. Nimkaribishe makamu wangu, makamu mwenyekiti.
Sherehe safi.
Safi sana.
Sherehe safi. Jina langu ni Ndosi, makamu mwenyekiti. Mtakula, mtakunywa. Asanteni.
Asante sana. Asante sana. Mimi ni Peter Mando na ndiye mwenyekiti wa kamati hii na shughuli hii ambayo inaendelea mahali hapa. Asanteni sana, karibuni sana. Mungu awabariki kwa kufika mahali hapa.
Studio Twende kazi.
Karibuni sana.
Asante.
DJ Sita.
Uwe nguzo ya moto mbele yangu, adui wakija wasiniweze. Uwe nguzo ya moto maishani mwangu Mungu, adui wakija wasiniweze. Wamefungua vinywa.
Ili wanilalue, naomba Mungu nipiganie. Uwe nguzo ya moto mbele yangu Mungu, adui wakija wasiniweze. Uwe nguzo ya moto maishani mwangu Yesu, adui wakija wasiniweze.
Nampa nafasi sasa angalau waweze kutambulisha wale ambao ni wa muhimu, mmoja baada ya mwingine atatambulisha na tutaweza kufahamiana. Hakika Bi Gloria, jioni ni yako, umetuheshimisha, umependeza, ngali ngali, kila jambo liko vizuri, aliyekupamba kakupamba kweli kweli, wala hujakosea na hajakosea, lakini na matroni naye hajakosea. Hakika nafasi ni yako, karibu kwa ajili ya utambulisho tafadhali. Matroni, mshikia kisemeo hiki, kikileta shida hiki basi kitaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asalamu alaikum. Kwanza kwa heshima na taadhima naomba niwashukuru wote mliofika mahali hapa. Mungu awabariki sana. Kwanza kabisa naomba niwatambulishe wazazi wangu wapendwa, Mr. na Mrs. Goodluck Alex Kileo, popote pale walipo naomba wasimame wapunge mkono. Pia naomba niwatambulishe mabibi zangu popote walipo, naomba wasimame wapunge mkono. Pia naomba niwatambulishe mababu zangu pale walipo, naomba wasimame wapunge mkono. Kwa umoja wao naomba niwasimamishe mama wadogo pamoja na mashangazi kwa pamoja wapunge mkono. Pia naomba niwatambulishe madada zangu wa kweli Boma pale popote walipo wasimame wapunge mkono. Pia naomba niwatambulishe makaka popote walipo, naomba wasimame wapunge mkono. Naomba pia niwatambulishe wadogo zangu, naomba wasimame wapunge mkono.
Oh yeah.
Asanteni sana wageni wote waalikwa, karibuni sana, nawapenda. Naomba msimame mpunge mkono kwa umoja wenu.
Oh my gosh, oh my gosh, oh.
Amenitengeneza huyu baba.
Jana niliteswa sana.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha.
Amenitengeneza huyu baba.
Jana nilifukuzwa.
Amenitengeneza huyu baba.
Jana nilikimbiwa.
Mubaya, kwani inawahusu shepu yake mbaya hivi inawahusu mtangaji malaya roho inawahusu nini? Wamegusa babaya na mwaka huu lazima wachuchume. Wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike, penzi letu cha kike, lazima wachuchume, cha kike, penzi letu cha kike.
Anipenda nami, oh, sitamuonea haya huyu Yesu wangu. Anipenda nami nampenda Yesu, yeah, anipenda nami, yeah, anipenda nami nampenda, yeah. Anipenda nami nampenda. Machozi yangu kayafuta, mizigo niliyoibeba kanijua Yesu, kwani yeye nami msaada wa karibu, rafiki aliye majibu, Yesu we mwaminifu kila siku, yeye anipenda nami nilipoteseka dhambini kanihurumia, kashuka toka mbinguni kaja kanihudumia, kanitoa mavumbini kaniketisha juu zaidi. Yesu we nampenda, yeah, anipenda nami nampenda, yeah. Anipenda nami nampenda, yeah, anipenda nami nampenda, nampenda Bwana, nampenda Yesu we. Oh. Ebu cheza kidogo, cheza kidogo, eh. Ebu cheza kidogo, cheza kidogo, eh. Ebu cheza, cheza, cheza. Mungu ni mwema yo yo yo, aye. Mungu ni mwema yo yo yo, aye. Anatupenda yo yo yo, aye. Alitufia yo yo yo, aye. Hey, Mungu ni mwema yo yo yo, aye. Anitosha yo yo yo, aye. Ni mwaminifu yo yo yo, aye.
Eneo jingine ambalo ni la upendo Kuonesha upendo wa dhati, kuonesha kwamba kweli sisi sote ni watu wa moja. Niombe sasa mgeukie jirani kwanza, umwangalie jirani yako alivyopendeza tafadhali. Ukimwangalia, ninaomba sasa umpe tano namna hii, umpe tano kama ninavyompa mzee. Mpe jirani yako wa kulia na kushoto tafadhali namna hiyo. Mpe tano, mwambie umependeza hakika. Kama una mmeo, una mwenzi wako, mwambie umependeza zaidi ya jana. Asante. Naam. Hata Bi Gloria amependeza zaidi ya jana. Ni kweli si kweli? Sasa Bi Gloria, jioni hii ni yako, kunaelekea asubuhi tena. Tunaomba kwa ishara ya upendo kabisa uchukue kikatio tafadhali kwa ajili ya keki. Basi ninaomba kwa unyenyekevu sekunde 17 tafadhali upige sala ya maana kadri Roho wa Mungu atakavyo kujalia. Keki hiyo ikawe ni baraka katika maisha yako na huko utakakoelekea, lakini keki hiyo ikaondoshe yote yaliyogiza na ikawake taa katika maisha yako yote, ya jirani zako, ndugu zako, jamaa zako, uzao wako. Mungu kadri atakavyokujalia, na ukasonge mbele, ukawe ni kichwa na wala si mkia katika familia ile pamoja na mwenzi wako mtarajiwa. Basi baada ya hayo, ninaomba unyanyue kisu tafadhali, uweke ishara ya msalaba, lakini utazame kisu hicho, kwa kuwa wewe ni Mchaga umezoea mambo yale yale, basi isije ikawa ni vile. Basi shusha kisu chako ukisaidiana na matroni tafadhali kwa ajili ya kukata keki hiyo. Matroni tafadhali, shikilia mkono wa Gloria huo, mtashusha kwa pamoja huku kwa step ili isije ikawa ni mambo mengine. 1, 2, 3, twende taratibu. Makofi tafadhali na vigeregere. Asante sana. Naam.
Ọ bụzi gịnị ka m na-achọlụ?
Yes.
Ị ma na Chukwu agọzigo m. O nyelu me you, nyelu you me. What am I looking for? Say my God, it don't mess me up. He giving me you, giving you me. Ọ bụzi ka ife nlachasị asọ. Ọ bụzi ka ife mmechasị eme. My baby, you know say you got love for me. I do go, I do. I go, go, I go. When I call your name, shakara for me. I go be your Romeo, you go be my Julie. I go be your Romeo, you go be my Julie. Give me your heart, I no go run away. Show me your love, I no go use you play. Carry me, go me, I go follow away, follow you.
Studio, wakati ninaitazama keki, wakati inaendelea, imeandikwa vyema kabisa kwa maandishi ya kunakshiwa, imeandikwa bride to be, lakini nyingine iko well identified wakwe, nyingine ni kwa ajili ya kamati, lakini vile vile ni kwa ajili ya wazazi. Na wazazi nao watafahamika kuanzia sasa.
Umlishe matroni wako tafadhali.
Matron,
Gọzigo m, onye me you,
tutapiga vigelegele na makofi akimlisha. Makofi na vigelegele tafadhali.
Say my God, it don't
Asante sana. Niombe sasa na matron,
you me.
wembe ni ule ule.
Ọ bụzi ka ife mmechasị eme. My baby, you know say you got love for me.
Vigelegele tafadhali.
I go,
Asante sana.
when I call your name, shakara for me.
Niombe kwa mara nyingine tafadhali, Bi Gloria uchukue kipande kingine kwa ajili ya kuweka mambo vizuri. Umlishe matron tafadhali.
Na matroni na wewe uchukue, yani wote mchukue kwa wakati mmoja, kila mmoja amlishe mwenzake tafadhali.
Show me your love, I no go use you play. Carry me go, me I go follow way, follow you.
Naam, twende kazi.
Me and you, me and you.
Vigeregere.
My baby, me and you, me Oh, come on again.
Asante sana. Basi utachukua kipande hicho cha keki au keki nzima, basi utapeleka moja kwa moja kwa wale wanaohusika tafadhali. Hapo hapo niwe naandaa kamati, wale ambao ni wanakamati walioandaliwa kwa ajili ya kupokea keki ya kamati pamoja na wageni waalikwa na mabibi na mabwana wote, basi tuweze kukaribia hapa kwa ajili ya kupokea keki hiyo tafadhali. Wapeleke tafadhali.
Surprise!
Tunaomba tafadhali wazazi.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua.
Asante.
Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua.
Asante.
Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise.
Haya, mwendo unaanza wa kuelekea Njombe. Karibu wana Njombe, mpokee.
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende.
Asante. Asante studio. Tunaomba wale wanaohusika kwenye kamati tafadhali, tunaomba mpokee kila kilichosalia mahali pale tafadhali. Wanakamati, mtapokea kwa ajili ya kamati, lakini vile vile mtapokea kwa ajili ya wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, kwa sababu ndio maana tunazo za kutosha. Walete tafadhali.
Buffalo Classic Sound. Yesu, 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 oh, namuona Yesu, oh, namuona Baba, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Mungu, oh, namuona Mungu, namuona Baba, namuona Yesu, oh, naziona nguvu zake, oh, nauona mkono, oh, nauona muujiza, namuona Baba, namuona Yesu.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na leta surprise ndani ya jengo hili. Tutaiona surprise ya mwaka. Ukiona Wakorea wanalingalinga jirani hapa, basi wapo Wachina majirani zao nao wanakuja kama ifuatavyo. Dada Naomi, karibu ndani ya nyumba, tuwashangaze wana Njombe na wengineo.
Kitu kinakuja, lete kwa namna tutakavyojaliwa. Walete.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari.
Amen.
Tukija kule Njombe tunataka na sisi tukute umekamilika, na tunaamini. Amen.
Walipokaribia kambi la
Asante. Ni wape siri moja ya ndafu. Wachaga walikanganyika sana. Niwape tu kwa sababu muda Wachaga iko hivi. Kuna wakati hii ni taratibu zao kutengeneza kitu kama hiki. Walikuwa wana majina yao wanayozungumza. Baadaye wazungu wakatengenezewa kama kitu cha heshima. Wazungu walivyoona wakawa wanauliza kwa kizungu, how did you make it? How did you make it? Wakawa wanashangaa, wanasema wonderful, wonderful, wonderful. Sasa wale Wachaga wakasema Yesu, ndafule, ndafule, ndafule. Kuanzia pale wakalipa jina ni ndafu, ndafu, wonderful, basi ndafu, ndafule, ndafule. Basi kwa heshima hiyo ya ndafu, ni ombe sasa wale watashuhudia wanakamati kwa ajili ya shughuli hii, na ni heshima kubwa wanakamati mmetuheshimisha na mambo kama hayo, na wanafamilia Wachaga wanasema karibuni sana wana Njombe, na wao wanasema karibu kwa ajili ya viazi na vitu kama hivyo. Lakini sasa karibu ambaye anahusika angalau akate, aweke mambo vizuri. Bibi harusi mtarajiwa atapata kidogo cha kuweza kulishana na mmoja, alafu mambo mengine yataendelea. Watu wote tutashiriki wonderful. Wote tuseme wonderful. Tuseme ndafule. Yesu. Karibuni kwa ajili ya ndafu. Lazima awekewe majani vile kwamba huyu anaendelea kupiga majani yake. Wonderful. Wonderful. Shirikiane bibi harusi mtarajiwa tafadhali. Shirikiane ikiwa ni ishara tu ya kukata pale. Na ni ishara hiyo. Ni ombe sasa dada Naomi ulete sahani hiyo huku tafadhali. Hiyo ina Asante sana, vigelegele kwa bibi harusi mtarajiwa. Inatosha, inatosha tafadhali. Asante tafadhali, aende. Naam. Alikuwa JKT Oljoro juzi juzi, sasa anakumbukia mambo hayo. Ni mwanajeshi huyu. Asante sana. Asante sana, asante. Kwa heshima hiyo, kwa ajili ya aliyetuheshimisha, kijana anayetuweka kuwa mahali hapa, tunahitaji tumfahamu. Huyo ni nani aliyetupiga bao mpaka tukabaki midomo wazi tukijipanga? Basi mimi na wewe hatujui ni nani, lakini baadaye tutamfahamu ni nani. Tafadhali, bibi harusi mtarajiwa, yeye anahitaji kumtambulisha kwetu, lakini kwa style fulani fulani hivi ambayo tunaamini tutaweza kumfahamu. Tafadhali, vigezo na masharti kuzingatiwa, tuone mambo yanavyokwenda. Tafadhali Wanatanga na Wananjombe, karibuni, macho yawe wazi kweli kweli, na kama ikiwezekana hata wewe unaweza ukajifanya mwandishi wa habari. Chukua tu, chukua tu, itakusaidia. Asante. Very wonderful. Eh? She's calling. Not reachable. Bad enough. Not reachable. Not reachable.
Badilisha, andika 0784. Nakupa yenyewe aliyonikabidhi. 431492. Angalia hii labda. Inaita.
Hapana.
Haiti. Jamani, kuna aliyemchukua mpaka akazima simu? Haiti. Hapatikani. Inaita lakini inakata. Alafu anapokea anasema ala ala. Tafadhali, amepatikana. Amepatikana tafadhali. Amepatikana, amekutwa Mafisa. Piga simu. Tanga ninyi, watu wa Tanga ninyi.
Halo. Uko wapi? Okay, basi uje sweetheart, watu wanataka kukutambua.
Naam. Ninaomba sasa, hebu mwambie aje sasa. Lakini mwambie aje, mwambie aje. Mwambie aje. Hivi hivi mama, hebu nimuulize kidogo.
Asante.
Unafikiri huyu atakuwa mweusi mweupe hivi au maji ya kunde?
Amesema kiti ati
Naona maji ya kunde.
Yuko Mafisa, kiti ati.
Unasema Kiti
Maji ya kunde.
Anasema ni maji ya kunde wala si maji ya njano.
ati. Ichukue hiyo kiti ati inakuja.
Wewe unadhani atakuwa wa kiume au atakuwa mwanaume?
Inakuja kiti ati. Weka mziki tafadhali. Nenda mama.
Atakuwa wa kiume.
Atakuwa wa kiume.
Sijui yupo.
Atakuwa
Mwanaume.
Asante. Atakuwa Mchaga au Mwira?
Mchaga.
Atakuwa Mchaga. Basi huyu dada anajua kuchagua. Si unaona anaelekea kule kule kwa wazee.
Vigelegele kwa Yesu. Unaweza kuangalia mtazamo.
Twende. Twende sasa huko. Usimame hapa.
Sifa kwa Mwana Kondoo kanisa.
Atakuwa ndiye? Sie. Haja mwingine tafadhali. Haya twende.
Bado sijaona watu wanaosema
Huyo. Ay, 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 ay. Wazee simameni tafadhali, mpokee. Pokea kijana.
E Bwana,
Ala. Aha. Aha. Uoni anaelekea kwenye dodo lake.
E Bwana,
Aha. Chukua picha haraka sana.
kumbukumbu lako
Alitekwa Mafisa huyu.
mataifa yote,
Aha. Mmoja wa mwisho. Ala.
enyi watu wote,
Ehe. Aha. Huyo.
mataifa yote,
Huyo huyo. Sasa mimi nachanganyikiwa tu.
enyi watu wote muhimidini. Zaburi ya 150.
Atakuwa ndiye huyu eh? Wa mwisho. Sie, karibu.
Sifuni kwa matari,
Oh.
kila mwenye pumzi
Aha. Na.
ametukuka.
Aha. Aha.
Unaelewa ninachokisema? Ametukuka
Asante.
huyu Yesu,
Halo, DJ.
ametukuka.
DJ, tafadhali. Mbona kama tunachezewa mchezo hapa? Mama, kuna mwenyewe hapa?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Wote wahuni tu. Hawa watakuwa ndio hao hao walikuwa wanawaza. Sasa Wanataka kupindua. DJ lete mwingine, lete.
Suit na mokasini, suit na mokasini. Bila loafers, bila mokozani ndani twende suit na mokasini, suit na mokasini. Paul Smith, Kingsman, Christian Louboutin.
Superman. Wamezoea kuniona mimi natoka kiuni na maflana na majins shusha chini. Leo ni kiutu zima mwendo suit na mokasini, black tuxedo chini, black lufa za Santoni. Looking so official, I'm not Jordan wala KD. Muni ndani ya suti na ala sendi kwamba kazi. Suruali imenyoka almanusla iunguzwe na pasi. Tunaita black excellent, all my niggas be bossing. Utamu wa suti lazima shingoni unyonge na tai. Nazo nyingi kavijiti naeza nyonga everyday. Extra long tie, bow tie, necktie, whatever you say na ina noma kama ukiuliza na bei. I got suit like Yongwe, suit by Kenzo. Leo hakuna Timberland, Adidas wala Kengo. Neighbors wanasifu wakiona nimepiga kidingo. Mtanashati kushinda talesa pewa Kongo. Check chini alligators on my feet. Kiofisini sio kisela kila siku. Leo ni mokasini, hakuna fila, kuna crack.
Vigelegele tafadhali, vigelegele.
Bila suti haizani, that's the dress code of the night. Juu piga suti, chini piga mokasini.
Aha.
Kitana shati chini piga mokasini. Juu twende suti, chini twende mokasini. Paul Smith, Kingsman, Christian Louboutin.
Twende suit na mokasini.
Paulika, chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako.
Asante, asante, asante.
Chemichemi.
Nakwenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, kipenzi cha moyo wangu.
Mom.
Kwa majina yake anaitwa Raymond Obedi Chaula. Huyu hapa.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Dar es Salaam aye, moto moto moto, liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza, huyo hapa huyo, nampenda, huyo hapa huyo, ananipenda.
Ehe. Wazee sasa ondokeni sasa. Liwalo na liwe sasa.
Sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa. Mwana kanipa kisamvu, kipapatilo nyama ya njiwa. Huyo hapa huyo, nampenda, huyo hapa huyo, ananipenda. Sheba, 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 hajejejejeje. Chuki mkichukia hamtushurishi, sisi la masufuria halitakati kwa jiki. Debe tupu, oh, debe tupu, acha zako kelele bure, wajikausha sauti, acha zako kelele, tandika mkeka ukae utulie, acha zako kelele, sisi bado bado, acha zako kelele.
No.
Oh, oh, oh. Huyo hapa huyo nampenda.
Asante sana studio.
Oh.
Asante sana, inapendeza. Naam. Inapendeza. Da. Mwamba huyu mmemwona? Hatari. Alafu nilikuwa napata simu naambiwa milima haikutani lakini binadamu wanakutana. Bwana harusi mtarajiwa, kijana wetu, tafadhali chukua microphone.
Amina, asante.
Mke wako mtarajiwa unaweza kumwelezeaje ana sifa zipi ambazo hatuzijui sisi? Kama hana basi ondoka, sisi tuwalete wengine.
Naweza nikazitaja zote.
Chache tu, chache, chache. Chache, tatu tu, tatu tu. Mbili, mbili tu.
Ni mpole na ni mkarimu.
Asante. Ongeza ya tatu ya mwisho sasa, angalau kwa leo kwa mpangilio tu.
Ni mzuri.
Asante. Kuliko wote ni mzuri. Nikuulize swali jingine la nyongeza, japo hatuko bungeni. Hivi Wala si mahakamani, ila wazee wa baraza wapo. Ulimkuta wapi? Ulimpatapataje? Unajua watu tumeshindwa wengi huku. Hebu tueleze ulimpata wapi wewe? Mchaga huyu. Kwa kifupi sana.
Ni mwimbaji
Ehe.
wa nyimbo za dini.
Za Bongo Flava hizi?
No, hapana.
Singeli.
Nyimbo za dini.
Oh. Ehe.
So nilimkuta mazingira kanisani.
Ndio.
Akiwa anamtumikia Mungu.
Amen. Wanaomtumikia Mungu makofi kwenu. Sasa umeona ajabu akina mama, nawaambieni, wapeleke watoto wako wakamtumikie Mungu huko huko. Huko huko. Asante sana. Mpe Bi Gloria. Bi Gloria, hivi huyo mzee ina maana huku huku waona wengine? Wewe mama wewe. Tanga raha. Hebu tueleze huyo baba ana sifa gani? Taja mbili tu. Anajua kusoma na kuandika, unaweza ukataja tu. Karibu mama. Kama huna sifa hizo tutamuita mwingine atataja tu chapo hapo sifa zake. Asante, karibu.
Naomba nitaje sifa moja tu.
Moja tu, asante, tutalizika.
Ana akili nyingi.
Asante. Asante. Maana yake mme ni kichwa cha mme. Kama hana akili, na hayupo mwanaume ambaye hana, lazima awe na akili kuliko mama, eh? Ndivyo ilivyo tu. Sasa sijajua ni kweli, lakini ni kweli ilivyo, ndivyo hivyo ilivyo. Sasa kwa mazingira ambayo tulio nayo, umemwita jina gani vile? Jina gani? Alo DJ, kwa sababu hataki kutaja, naomba unipe, kuna mfuko pale, ule mfuko wangu pale. Mpe bwana harusi mtarajiwa kisemeo tafadhali. Mpe kisemeo. Bwana harusi mtarajiwa, nafikiri tulikutana, nafikiri mwaka juzi. Kwa bahati nzuri nilikutana naye huyu bwana kwenye mazingira ambayo yani Mungu tu ndio huwa anakutanisha watu. Tulikutana pale, tulikuwa tunafanya bwana wewe. Togolani mzee. Huyu bwana tulikutana nafikiri ni Songa Mbele. Songa Mbele hapa ni wapi hapo? Huyu bwana akasema wakati tunaoneshana picha kwenye WhatsApp, akasema huyu unaishi naye huyu huko unakotoka? Nikamwambia tunaishi naye. Akasema siku moja nitakuja. Nikampa simu akawasiliana, akasema kweli naye katunzi huko, DJ mkali, lakini pia yeye ni MC mkali vile vile. Ni DJ alafu ni MC. Hivi yule bwana uliyesema kwamba ulisoma naye shule huko Njombe, suni Njombe suni wapi, na ukasema yuko hapa, anaitwa nani? Na ulimuona leo hapa?
Ndio.
Aitwa nani huyo?
Allen Fute.
Allen Fute. Hebu muite Allen Fute. Allen Fute popote ulipo, DJ mlete Allen Fute. Ya. Nataka niwape zawadi. Lakini zawadi hii Fute naomba uichukue. Tafadhali Fute, chukua zawadi hii. Zawadi si yako hiyo. Unatoa moja baada ya nyingine. Toa moja ya kwanza. Humo mfukoni umkabidhi Bi Gloria tafadhali. Nina jambo langu kama MC. Hebu mwambie Bi Gloria ni kitu gani hicho. Bwana harusi mtarajiwa tafadhali.
Hivi ni viazi.
Ni nini?
Viazi.
Viazi mandoro. Viazi vitamu.
Viazi mviringo.
Viazi mviringo mpe mama huyo. Mama kabidhisha pale kwa matron. Kingine?
Hapa kuna marage njano.
Marage njano. Njano gani? Ndefu, glory nini?
Njano gololi.
Asante, mkabidhi mama huyo. Kuna nini tena?
Hapa kuna mahindi yaliyokobolewa.
Ni mahindi yaliyokobolewa?
Ndio.
Hebu mkabidhi huyo mama. Kabidhisha pale.
Vimeisha.
Asante. Wageni waliko, mabibi na mabwana, wakati tunakutana na watu wa Njombe, nimekuwa nao hawa watu. Wapo akina, unasikia kuna mnyama yule anaitwa Nyaruts. Ni kweli si kweli? Lakini wako na wengine na wengine na wengine. Nikagundua kwamba hawa watu wana vyakula ambavyo wanavipenda sana. Kama Wachaga vile wanavyopenda vyakula gani vile. Utasikia mtoli, utasikia roshoro, utasikia sukiburu, utasikia na kadhalika na kadhalika. Nikagundua kwamba huyu mama anahama sasa kutoka kwenye mtoli kuelekea Njombe. Njombe chakula chao ambacho wanachokithamini sana ni pamoja na viazi. Na hivi viazi jinsi wanavyovitengeneza, watavimenya na wakati mwingine wanavisonga kama ugali. Wanaweza kula burudani. Mama, tutakapokukabidhi moja kwa moja, we are sending you now, lakini utakapofika kule pingu ya maisha ikafungwa, tambua kwamba chakula hiki usije ukacheza cheza ukawa unatengeneza tengeneza tu kila siku unasema mama yangu alimfundisha hiki kitu, nifundishwa hiki kitu. Basi tengeneza vitu kama hivi. Lakini cha pili, haya ni mahindi yaliyokobolewa. Wenzetu hawa pamoja na maharage huwa wanapenda sana kama Wapare. Yaani hawa hawaachani kwa ubaili kama Wapare. Lakini si mbaili huyo mmeo, wala familia yao si mbaili. Sasa hiki ni chakula utakachotengeneza, lakini muone mama kabla hujaanza kutengeneza. Uangalie mama anapikaje, anatengenezaje, usije ukaharibu. Kama yule binti ambaye alikuwa anapika mboga iliyotiwa karanga zilizosagwa, akawa amebaki na bibi yake na huko alikoolewa. Baadaye ile mboga ikachemka kama sufuria inataka kumwaga ile supu. Basi bibi yake akamwambia, hebu tema mate humo ili kusudi iweze kurudi chini. Yule binti akatema mate mle. Alivyotema mate mle, akaambiwa mzee kwamba huyu uliyemleta hana adabu, ametuchafulia, nenda ukae chonjo. Za kuambiwa unachanganya, lakini akili yako waone hawa ni zawadi niliyowapa, uikumbuke siku zote. Unaweza ukaanza kucheza chezea kule nyumbani kabla hujaondoka namna ya kupika, alafu baadaye ukielekea kule uweze kutengeneza. Bwana Fute, tunaomba urudishe sasa mfuko uweko pale. Umeambiwa uoe, lakini jambo lake linakuja. Amesema wa kwake sasa yeye anataka kuchukua msukuma. Anachukua msukuma. Asante. Subiri upelekwe. Mpeleke Fute tafadhali na ubachela wake.
Nimekuchagua wewe, wewe wangu,
Sante Fute. Sante Fute. Sante sana.
mume wangu, baba ya watoto wangu.
Na sasa niombe DJ baba, nafasi ni yenu. Kuna kiti, kuna kiti. Utachagua ni kipi utakachokalia. Basi ninaomba uwapeleke maharusi wetu watarajiwa tafadhali.
Kuchagua wewe, wewe uwe wangu,
Twende. Anasema bado, anasema bado tafadhali.
mume wangu, baba ya watoto wangu.
Asante, asante sana. Ya surprise nyingine inakuja. Tafadhali bi harusi, the same thing that you told me. All right. Once more. Okay. Haya. Nini tena? Kitu gani tena? Zamani hizo bahasha za kaki tulikuwa tunawekewa sukari. Sasa sijui ndio sukari ya kutoka Bagamoyo. Karibu mama. Yes.
Nimeandaa zawadi kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa. Zawadi nzuri sana.
Asante.
Mon chéri, je t'aime beaucoup.
Aha. Hebu studio. Mama, endelea.
Nampa Biblia kwa Sababu natamani neno la Mungu likawe ndio kiongozi wa maisha yetu wote.
Amen.
Na pia naomba nimsomee Wakorinto wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 4. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Amen.
Amen.
Amina.
Amina. Makofi tafadhali. Sasa baba lishike neno kweli kweli. Ninaomba sasa mkabidhi kisemeo bwana harusi, kwa kuwa ulishamtambulisha na yeye sasa anahitaji kufanya utambulisho. Baba, karibu ufanye utambulisho na baadaye mambo mengine yataendelea. Karibu kijana mtanashati. Asante.
Asante. Kwanza nitamtambulisha babangu mpendwa, anaitwa Obedi Zabron Chaula.
Naam. Huku mjomba anaitwa Mtumba. Mtumba.
Baba yangu mpendwa, sio mjomba.
Aha, baba yangu mpendwa. Masikio wewe uwe na adabu. Sante. Baba yangu mpendwa, mimi nilijua baba yangu mjomba. Sante. Karibu baba. Asante kwa
wake. Vivyo nimeongozana na rafiki yangu Nimeongozana na mamangu mwingine kutoka Mbeya. Asante na nimemaliza.
Asante sana. Tunaomba rafiki wa bwana harusi mtarajiwa tafadhali usimame. Naam. Hebu tueleze kama ale nifute au
kama ale nifute.
Naam. Kwediboma mpo? Nataka nisikie sauti za kina dada. Kwediboma mpo? Nyosheni mikono mnafanya hivi. Mpo akina dada? Hivi unaona lakini? Hebu tupunge mikono akina dada mpo? Ninaomba uketi bwana. Karibu, karibu Kwediboma, karibu Tanga. Sasa ninaomba tufanye tendo jingine ambalo ninaamini ya kwamba wao watakwenda kuketi, alafu tutafuata jambo jingine ambalo linaelekea mwisho mwisho, ili kusudi mambo mengine yaweze kuendelea, ambapo ninaamini tutakuwa na vitu vingine vingine kidogo. Kuna zawadi na vitu kadha wa kadha.
Wake. Vivyo nimeongozana na rafiki yangu Nimeongozana na mamangu mwingine kutoka Mbeya. Asante na nimemaliza.
Asante sana. Tunaomba rafiki wa bwana harusi mtarajiwa tafadhali usimame. Naam. Hebu tueleze kama ale nifute au
Kama alinifuti.
Naam. Kwediboma mpo? Nataka nisikie sauti za kina dada. Kwediboma mpo? Nyosheni mikono, mnafanya hivi. Mpo akina dada? Hivi unaona lakini? Hebu tupunge mikono akina dada mpo? Ninaomba uketi bwana. Karibu, karibu Kwediboma, karibu Tanga. Sasa ninaomba tufanye tendo jingine ambalo ninaamini ya kwamba wao watakwenda kuketi, alafu tutafuata jambo jingine ambalo linaelekea mwisho mwisho, ili kusudi mambo mengine yaweze kuendelea, ambapo ninaamini tutakuwa na vitu vingine vingine kidogo. Kuna zawadi na vitu kadha wa kadha.
Classic Sound.
DJ Sita.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba kuwakabidhi watoto wetu jiko hili la gesi. Ili kiukweli naamini kwamba pindi baba watoto yuko sebleni pale anacheza cheza na remote kutafuta habari za matukio mbalimbali kwenye televisheni, lakini kufuatilia taarifa mbalimbali kwenye magazeti. Mama watoto yuko jikoni kule chapchapu nini, mambo safi. Ninaamini hivyo. Ili hapa ni oven. Kwa kina mama wa kisasa wanajua kazi yake ni nini kule jikoni. Kiukweli ninaamini kwamba mambo yatakwenda kuwa bam bam. Lakini pia nina kabahasha kadogo hapa na mama watoto. Kana fedha kidogo, lakini naamini kidogo ndio chanzo cha kikubwa. Naomba tuwakabidhi.
Wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Asante sana, asante. Wapo akina bibi bila shaka wana zawadi. Tafadhali tunawakaribisha kwa ajili ya zawadi hizo. Karibuni sana kwa ajili ya zawadi. Tafadhali tunahitaji chap chap tukisema akina bibi.
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako.
Tena kwa mara nyingine kwamba wakati mwingine huwa tunahitaji kuona sura katika kamera, tusione visogo. Basi niwaombe sana, tukifika mahali hapa basi angalau namna hii tu. Unajua wakati mwingine unatoa zawadi yako alafu na sijui umeeleweka hapo eh? Inaonekana kabisa kabisa. Basi niwakaribishe wanafamilia, kuna zawadi nyingine tafadhali? Kwisa Mesa. Oh, karibuni. Walete akina shangazi. Walete akina shangazi tafadhali.
Buffalo Classic Sound.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sasa wageni waliko, mabibi na mabwana, tafadhali ninawaomba wote kwa ujumla, ninaomba tuje mbele kwa ajili ya kutoa zawadi kwa mpangilio tu. Karibuni sana, karibuni sana. Kila kitu kimeandaliwa kwa ajili yenu. Basi walete studio ili tuendelee vizuri.
Hallelujah.
DJ Sikayo. DJ Sikayo.
Asante.
Niliteswa sana.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha.
Amenitengeneza huyu baba.
Amenibadilisha.
Amenitengeneza huyu baba.
Jana nilifukuzwa.
Amenitengeneza huyu baba.
Jana nilikimbiwa.
Amenitengeneza huyu baba.
Leo nimenyamaza.
Amenitengeneza huyu baba.
Leo nimenyamaza.
Amenitengeneza huyu baba.
Amefanya leo niimbe. Yesu amefanya leo niimbe. Amenipenda kuliko nilivyofikiri.
Nafasi ni ya Mama Tabu na Mama Muz, tafadhali walete.
Baba. Le Grandel Angel Gabriel.
Asante sana MC.
Asante.
Tunashukuru kwa tendo hili jema ambalo limefanyika mahali hapa usiku wa leo kwa vijana wetu kutuheshimisha na kufanya kutukusanya mahali hapa kwa ajili ya tukio hili nzuri mbele za Mungu na hata mbele za wanadamu. Sisi kama kamati hii mnavyoona hapa mbele tumekusanya kusanya na tumekusudia na tumekubaliana kumkabidhi binti yetu zawadi kidogo tu ambayo ina thamani ya fedha za Tanzania shilingi 480,000. Inawezekana watu wasiamini kwamba hapo huku kuna nini. Naomba bila kupoteza muda niweze kuichana mbele yenu hapa ili muweze kuona. Fedha zetu hizi hapa. Naomba nimkabidhi bi harusi mtarajiwa. Asante sana. Barikiwe sana na bahasha hiyo.
Nimemwacha baby nyumbani, nimeacha uroda.
Tunashukuru MC, tumekabidhi zawadi yetu tayari.
Asante sana.
Tunaokoa muda.
Tuwapigie makofi na vigelegele tafadhali. Asante sana. Niwaombe sasa tuendelee kuelekea katika nafasi zetu. Wapeleke tafadhali studio. Wapeleke tafadhali.
Epela ezika la ize.
Asante, asante studio. Watamchukua siku nyingine tafadhali. Twende kazi, twende kazi.
Oh, bibi harusi, tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende mama. Tumekuja kukuchukua wewe. Bibi harusi, tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende kwetu mama. Tumekuja kukuchukua wazazi wako tumeelewana. Tumekuja kukuchukua.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Amen.
Amen. Amina. Makofi tafadhali.